Ya karibu katika chaneli yetu ya Tabibu Ramadhan. Ya Tabibu Ramadhani anataka kukuletea masuala ya kuhusu mambo ya pete, pete zenye bahati, pete zenye kuvuta riski. Ya pete hizo zinavuta vipi riski? Pete hizo zinavuta riski kutokana na jinsi ya utendaji wako wa kazi ama kibiashara. Kama utakuwa ni mtu ambaye una biashara, basi pete hii itakuvutia sana wateja ili kuweza kupata kipato. Na kama ni mtu ambaye unafanya kazi, basi bosi wako atakukubali sana na utakuwa ni mtu ambaye unapandishiwa mshahara. Na kingine ni mtu ambaye utakuwa ni mtu wa watu, utakubalika na kwa kila mmoja, yani kimaanisha jamii yoyote ile ambapo popote unapokwenda. Kadhalika utakuwa ni mkarimu katika watu, itakufanya ni mtu ambaye unaonekana mkarimu sana, na itakufanya kuwa mcheshi sana katika watu, na vile vile kuimarisha zaidi hata kiafya. Pete hizi zinauzwa kwa 150,000 ikiwa umeipata kwangu, na ukiwa uko mkoa basi unasafirishiwa, na kama itawezekana basi kupata pete ambayo ni ya kwako kulingana na kidole chako, basi unaweza kununua pete hii mahala popote, kama uko mbali na ukanipigia simu nikaifanyia kisomo ukiwa umeshika katika mkono wako wa kulia, na pete hile utaona inshallah kuwa baada ya muda ama dakika fulani utaona pete hile ina vibrate tayari, itakuwa imeshakamilika kwa kila kitu. Sasa hapo ni kusikilizia, sababu pete hizo zinasimama vile vile kwenye kinga na kukufanya kumjua mtu ambaye ni adui yako kirahisi sana. Bye bye.